Basi kama kuna habari ambayo itakuwa inazungumzwa sana tangu siku ya jana tarehe 7 live kutokea bungeni ni pamoja na mchango wa Mheshimiwa Peter Getere, mbunge wa Bunda Vijijini, ambaye katika moja ya michango yake amesema kwamba wanafunzi wa vyuo hawastahili kupewa bumu kwa sababu wanatumia bumu hilo vibaya kwa ajili ya kulewa, akimaanisha kwamba wanakunywa pombe muda wote kwa kutumia bumu ambalo serikali inawapa kwa ajili ya accommodation wakiwa vyuoni. Sasa sisi kama Digital pamoja na AFM tumeingia chuo cha St. John hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi nao tuwasikie kitu gani ambacho anaweza akazungumza kulingana na ile kauli ya Mheshimiwa Peter Getere ambaye alizungumza siku ya jana tarehe 7 live kutokea bungeni. Hapa niko na baadhi ya wanafunzi ambao nakwenda kuzungumza nao, hivyo basi unaweza kuungana nami ili twende tukapate maoni sasa, nao wanasemaje. Mbunge ametoa mchango wake na wabunge wenzake baadhi wamechangia kwa namna tofauti tofauti. Je, wanafunzi wenyewe ambao ni walengwa wameguswa wanazungumza nini kuhusiana na kauli hiyo ambayo ilitolewa siku ya jana bungeni jijini Dodoma?
Mimi majina yangu ninaitwa Simon Filipo Mpumi, ni mwanafunzi wa hapa Chuo Kikuu cha St. John's University of Tanzania hapa Dodoma. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Getere kwa jinsi ambavyo alikuwa anatoa mchango kwenye bajeti ya Wizara ya Elimu. Ninampongeza sana, lakini katika vitu ambavyo amezua taharuki siku ya jana, basi ni swala hili la kuzungumza ya kwamba wanafunzi wa chuoni basi tunatumia lile boom vibaya kwa maana ya kulewa, kitu ambacho nimempongeza kwa mazingira yale aliyozungumza, lakini kwa hili ambalo amelizungumza mimi binafsi simuungi mkono na sifungamani naye kabisa kabisa, kwa sababu kwanza sikujua lengo la kusema kwamba wanafunzi wanalewa, sikujua lengo lake ilikuwa ni nini. Lakini ukiachana na hivyo, asilimia kubwa ya Watanzania sisi wengi tunatoka kwenye familia za chini, za hali ya chini kabisa. Kuna wapo wanafunzi wenzetu ambao walipata nafasi ya kuja chuoni lakini hawakupata mkopo, na hivyo kuwafanya warudi nyumbani kutokana na kwamba wameshindwa kumudu gharama za kukaa chuoni, lakini pia kumudu maisha ya kawaida. Kwanza ile hali ya kupata chakula na matumizi mengine madogo madogo wameshindwa, na ndio maana wamerudi nyumbani, wanasubiri waje kwa awamu nyingine chuoni, na baada ya hapo waweze kuomba mkopo tena waweze kupata hiyo nafasi, lakini wamerejea nyumbani. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mazingira ya kumudu maisha ya huku elimu ya juu ni gharama sana, na hivyo inabidi mtu aweze kupata sapoti kutoka serikali na hivyo kumwezesha kumudu gharama ndogo ndogo, lakini kupata ile elimu ambayo anaipata hapa chuoni. Lakini pia kutokana na kitu ambacho amekisema ni kwamba sisi wanafunzi tunapokuwa kwenye mazingira haya ya huku chuoni tunakuwa tunatumia ile fedha ambayo tunapewa na serikali kumudu gharama za wengine wanakaa nje wanalipa kodi ya nyumba walizopanga, wengine wanalipa zile gharama za kupata stationery na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani hii hela ya serikali inatusaidia sana, na ndio maana tuko chuoni. Lakini pia kwa kitu ambacho wamekizungumza sio sawa sawa, kwa sababu serikali imeamua kuweka hili swala boom liwepo kuwasaidia wanafunzi kumudu hizi gharama. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo hapo boom lilikuwa ni 8,500, lilikuwa halitoshi kabisa, na hivyo Mheshimiwa Rais kuona ni umuhimu akaamua kuongeza ikafika shilingi 10,000 kwa siku. Lakini bado sisi tulipo chuoni, kwa sababu tunajua hali halisi, bado tunaona hata ile shilingi 10,000 bado haifanyi nini, haitoshi, kutokana na kwamba sasa hivi gharama zimekuwa juu za bidhaa mbalimbali na vitu mbalimbali, chakula kimekuwa na gharama ya juu. Kwa hivyo wakati mwingine tunatamani hata rais aongeze hata kuliko hata pale ambapo alikuwa ameongeza mwanzoni. Kwa hiyo mimi sifungamani naye na sikubaliana naye kabisa kwamba ile boom lisitishwe kwa sababu watu tunalewa. Mimi niseme tu kwamba kila mtu ametoka background mbalimbali huko nyuma alipokuwa. Yawezekana hajaja kunywa pombe tu hapa chuoni. Wapo ambao wameanza kunywa pombe tangu akiwa huko chini huku. Anafika huku kwa pombe imekuwa ni kama sehemu yake ya nini? Sehemu yake ya maisha. Haimaanishi yeye kunywa pombe basi wanafunzi wote wa vyuo vikuu tunafanya nini? Tunakunywa pombe. Kwa hiyo mimi sifungamani naye kabisa. Hilo haliko sawa.
Binafsi sijajua lengo la mheshimiwa mbunge, lengo lake lilikuwa ni nini kwenye hii point. Sijajua kama ilikuwa ni kujifurahisha au alikuwa na maana nyingine tofauti, ila lazima tu tutambue kwamba tunaheshimu, sisi wanafunzi tunaheshimu mchango wake na tunaheshimu kauli yake anayotoa bungeni. Sasa wakati mwingine anavyopata nafasi ya kuja kuchangia nafasi kama hizi au hoja kama hizi, lazima awe makini. Kwanza kabisa maana aliyoweka mbele kwamba tunatumia bumu kwa ajili ya kulewa, lazima atambue kwanza kulewa ni matokeo ya kitu fulani, ni moment ambazo zinatokea ili watu wafurahi, sio kwa sababu mtu haamui tu kulewa kwamba labda ajifurahishe. No, ilikuwa tu ni sehemu ya kupata furaha, apate faraja.
Kwa hiyo sisi wanafunzi hatutumii boom. Malengo yetu ya kwanza ya boom sio kulewa, ni moment. Ukiwa huku chuoni unakutana na mambo mengi sana, changamoto ni nyingi, unakutana na kozi yake hazijakamilika, wengine mahusiano ni hivyo, mambo ni mengi kwa kweli, ada haijakamilika, kwa hiyo unapata nafasi hata nyingine ya kwenda kulewa. Lakini pia ukiangalia sana psychology na philosophy ilivyo, mtu anayelewa mara nyingi sio mtu mwenye hela. Mtu mwenye hela huwa alewi, akikosa hela ndo analewa. Kwa hiyo mimi moja kwa moja siwezi kuunga hiyo hoja, na ningeshauri pia kama vyombo ambavyo vinaweza vikaimplement hiyo hoja waicancel kabisa, kwa kuwa sio rafiki kwa wanafunzi. Asante sana.
Swala la boom kwamba wanafunzi wanatumia vibaya akimaanisha kwamba wanalewa, sio kweli. Asilimia kubwa wanafunzi tunaosoma vyuo vikuu, asilimia kama 99 hivi tunategemea boom. Kwa maana basi bila boom hatuwezi kuwepo hapa. Na ghafla serikali kweli kiamua itoe hilo boom hilo, kwa hiyo tutakuwa kama mzigo nyumbani. Kwa hiyo wanafunzi wengi watarudi nyumbani, kama asilimia 99 watarudi nyumbani. Tukisharudi nyumbani hivi itakuwa kama mzigo kwa wazazi. Kwa hiyo asilimia 99 hivi wanategemea boom na hatulewi. Sasa kama kuna mtu ambaye anatumia boom kulewa, hiyo hoja sio sahihi kabisa.
Kwa unapingana na kauli ya mheshimiwa mbunge kwamba boom nyie hamtumii kwa ajili ya ulevi.
Hatumii kwa ajili ya ulevi. Tuwango tunatumia hivyo, maana yake hii asilimia 99 ambayo tunategemea boom tusinge kuwepo hapa.
Lakini wapo wanafunzi ambao wanaonekana pia kwenye mapub, maklabu wakiwa wamelewa na vitu vingine kama hivyo. Na wengine wanathubutu hadi kuingia vyuoni wakiwa wamelewa.
Sidhani kama ni hivyo, lakini swala la ulevi aliyatoka na boom, labda mtu mwenyewe tu, labda mhusika, labda toka labda huko mwanzo labda alikuwa analewa, lakini swala kwamba alikuwa anatumia boom kulewa sio sahihi.
Naitwa Adela David, ni mwaka wa tatu, ni mwanafunzi wa chuo cha St. John. Kwanza ningependa kutoa hoja zangu kuhusiana na taarifa ya mheshimiwa jana katika bungeni aliyokuwa amesema kwamba boom kwa wanafunzi linatumika kwa ajili ya anasa. Kauli yake na maelezo yake kweli yameongea vizuri, lakini kwa upande mwingine ni inaleta effect mbaya sana kwa sisi wanafunzi ambao tunaitegemea boom kwa asilimia kubwa katika maisha yetu. Kwa mfano, boom kwa kila mwanafunzi hapa inamsaidia katika mahitaji yake mbalimbali, kujikimu kwa kila kitu. Lakini kwa upande mwingine linaweza likatumika katika mambo mabaya. Kwa mfano, mimi nadhani ambao wanaweza kutumia boom kwa mambo mabaya ni wale wanafunzi ambao walipata boom lakini katika maisha yao walikuwa nini? Ni mazuri. Walipewa tu, yani kama kosa, mimi naona makosa yalitokea wenyewe huko juu kwamba waliwapatia watu ambao hawapo katika mazingira ya hali ya chini. Kwa hiyo unakuta hela zimewazidia, wanaweza wakatumia hivyo. Lakini kwa sisi wangekuwa wanaangalia kwamba hili boom tuwape wale wanafunzi ambao wanatokea katika hali ya chini kama serikali ilivyoagiza, sidhani kama hizi adha zote zingetokea. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba hii kauli kwa kweli aangalie katika upande zote mbili, kwamba kuna watu wana haki kabisa, wanatoka mazingira ya chini na hawawezi kabisa kutumia hili boom katika mazingira ya anasa. Lakini kama mtu amepewa boom na ametokea katika mazingira mazuri, lazima tu atatumia katika mazingira ya anasa. Kwa hiyo mimi niombe rai tu kwamba kwa mheshimiwa waangalie kwamba wanavyowapa wanafunzi, wanavyotupatia, waangalie je, kwamba hawa watu wanatoka katika mazingira ya chini kweli au wanatoka katika mazingira ya kati ambao wanaweza kujimudu. Hiyo inaweza kusaidia kutokana na hizi adha zote.
Sio kweli kwamba wanafunzi wanalewa.
Kama nilivyosema kwamba wapo watakuwepo wanaolewa kwa sababu wanatoka katika mazingira mazuri. Kwa wametoka katika mazingira familia nzuri, wana pesa na amekuja hapa chuoni tena amepewa boom. Kwa lazima obvious ataitumia katika mazingira ya anasa. Lakini katika mtu ametoka mazingira ya chini, hiyo boom ndo kila kitu kwake. Sidhani kama anaweza kapata pesa kwa ajili ya kufanya hayo mambo.
Majina naitwa Esther Clavel, mwanafunzi wa mwaka wa tatu St. John's University of Tanzania. Mimi kwa upande wangu napingana na kauli ya mbunge wa Bunda Vijijini kwa sababu sio wote wanaopata boom wanaenda kulewa, hapana. Kuna wengine wanaenda kulewa lakini hawana boom, wanatoa hela kwa wazazi wao. Kwa wanavyosema boom ni wanafunzi wanaopata boom wanalewa, sio kweli. Kwa sababu mimi na uhakika wanaopata boom ni wale wanafunzi wanatoka kwenye maisha ya chini kabisa. Hela hiyo ya boom kwanza haijitoshelezi kwenye mahitaji yake na mahitaji yeye mwenyewe ya chuoni.
Kwa mwanafunzi kama ametoka kwenye hali ya chini na boom halijitoshelezi, sidhani kama atapata huo moyo na nguvu za kwenda kulewa.